Haiwezekani mkurugenzi yoyote au waziri bila ridhaa ya mwenyewe kiongozi wa nchi, bila kuwa mwenyewe kiongozi wa nchi kuwaruhusu watu wafanye mchezo unaofanyika, basi mimi naamini kwamba atatake action na atachukua maamuzi ya kuweza kuwafuta kazi wale watu. Lakini kama rais anakaa kimya, manake haya ni maagizo yake yeye mwenyewe, hatukutendewa haki kusema kweli. Nashukuru sana.
Unachukuliaje maamuzi ya chama chako baada ya tamko la mwenyekiti Ibrahim Lipumba kutoa tamko kwa serikali kuhusu uchaguzi huu? Umechukuliaje hayo maamuzi?
Mimi nimeyachukulia vizuri na binafsi nimefurahi sana, kwa sababu hawa ndio viongozi wetu sisi, na hawa ndio ambao kauli zao zinapotumika zinaweza kuleta msukumo katika nchi, kwa sababu maneno ya kwangu mimi hayafiki mbali, lakini maneno ya mwenyekiti wetu wa taifa yanafika mbali, na kwa kauli ile aliyoitoa sisi tumefurahia. Na pia vile vile mimi niseme naunga mkono wale wote ambao waliosema kama haki zetu za msingi haziwezi kutekelezwa, bora tuingie barabarani tukadai haki yetu kwa kufikisha ujumbe wetu.
Asante mheshimiwa.
Asante sana.
Pia kuna mama hapa. Mama karibu.
Asante sana.
Jitambulishe jina lako na utuambie ulikuwa unagombea nafasi gani?
Mimi ninaitwa Rukia Ali Ugama, niko wilaya ya Temeke, kata ya Vituka, mgombea wa ujumbe wa serikali za mitaa. Kanuni na sheria na vigezo vyote nilivitimiza. Nilichukua fomu kwa afisa mtendaji anaitwa Msisi. Nimeenda kuchukua na nimejaza, na siku ya kurudisha kupeleka zile fomu za kugombea tumepeleka wote pamoja na mwenyekiti wangu Mbegu Rashid Mbegu, ambaye yeye ndio mwakilishi wa chama kugombea mwenyekiti wa serikali za mitaa mtaa Vituka. Tumekwenda pale siku ya kwanza, siku ya pili tukaambiwa turudishe zile fomu. Tukarudisha pale na vigezo vyote tukapeleka pale, tukapewa fomu za maadili pamoja na ugombea wako, kila wagombea tulikuwa watano. Imefika jana hatima yake sasa, tumepeleka zile fomu, akanipigia mtu akamwambia, bwana mpeleke wote vitu vyenu kwa afisa mtendaji wa mtaa. Kweli nimepeleka, nimemkuta afisa mtendaji wa mtaa, nikapeleka fomu. Cha kwanza alichokiona pale, akazichukua zile fomu tulizochukua zote za maadili za watu watano, mgombea na maadili, mgombea na maadili, akazitia kwenye mfuko, akatembea na ofisi ya pili, akarudi pale, nikamuuliza kitu kingine, anasema maelezo mtaelezwa. Wakati tunagombea alisema kabisa, sisi hatutaki kugombana na vyama vya siasa, mkagombane wenyewe kwa kwenye majukwaa. Leo amebandika pale tena, kampa mama yeye kaondoka na pikipiki kwenda pale, tunaambiwa kwanza kaanzia huyo ameandika kafu, hamjateuliwa. Rukia Ali Ugama hujateuliwa, Mbezi Rashid hujateuliwa, Faiza Saidi Waziri hujateuliwa, ndugu yangu Ngulango hujateuliwa, pamoja na Twis chana moja anasema hujateuliwa, alafu akafuatia na Chadema. Tukajiuliza sasa, hamjateuliwa maana yake nini? Wakati yeye mwenyewe alijikomba vizuri tu, alisema sisi mkagombane kwenye majukwaa. Leo analeta uhasama huu, cha kufanya hatuna. Wakabidi sasa tuje tusikilize mwito huu. Hizi ndo habari zake, lakini uhasama wote walioleta waafisa watendaji wa mtaa ndio waliotaka kuleta uadui, uangamizi, uchochezi, ubaya, ugombanishi wote watakaoleta kilio kikubwa, wananchi watalia na maafisa watendaji. Tena wanaleta mpaka na makamando, wengine wamepelekewa makamando kama vile wa Sigala, ndugu yangu Mwishe Saidi Bazo kapelekewa kamando kabisa. Yule mama anapachika na bonge la mtu kamando anamtizama ili wasilete fujo. Ndivyo walivyofanya katika mitaa yetu wilaya ya Temeke, kata ya Yombo Vituka.
Unaungana na mapendekezo ya chama chako kupitia mwenyekiti kuhusiana na huu uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji?
Ndio, kwa sababu yeye ndio muhimili, akiongea kitu lazima tulifuatilie. Rambo kaongea jambo lenye muhimu kwamba haiwezekani demokrasia inyanyaswe, ikandamizwe.
Moja Tanzania, alafu eleza kwa kifupi lakini.
Kwa jina naitwa sawa. Kwa jina naitwa Abdalla Matembo, natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, kata ya Mlali, kijiji cha Mlali.
Nimegombea mtaa wa Amani Liwiti. Mtaa wa Amani,
Nafasi niliyogombea kupitia chama cha wanachama, nafasi niliyogombea ni ya mwenyekiti wa kijiji, chama kilichodhamini ni CUF.
kata ya Liwiti, wilaya ya Ilala.
Mimi nilijaza fomu zote kabisa, na fomu hizo nilizojaza zilikuwa tatu. Mtendaji au msimamizi wa uchaguzi pale katika kijiji chetu Bi Zuriat Kagaluki alitugea fomu hizi tatu tarehe 29. Baada ya siku tatu mbele tukapata taarifa kutoka Dar es Salaam, mmepata fomu ngapi? Tukamwambia ni tatu. Hapana, nne. Akaniambia hebu tuambie hizo fomu zipoje. Nikamwelekeza, akasema kuna fomu nyingine ya maadili.
Mimi na wenye viti wa vitongoji na wajumbe tukarudi tena kwa mtendaji, akasema da, hivi si hapa nimeghadhibiwa. Basi akaanza kutugia tena fomu zingine za maadili, tukazijaza tukarejesha. Jambo la kushangaza, mimi nimepata dharura, nimekuja Dar es Salaam kumuozesha binti yangu, amepata mume. Kwa hiyo nikawaacha wenzangu waendelee kufuatilia kubandikwa kwa matokeo. Mpaka jana wakinipigia simu wakasema majina ya wanachama wote wa CUF wameenguliwa, na chama kingine kilikuwepo pale ACT wote wameenguliwa, wamebakia wa CCM peke yake, kwa madai ya kwamba hatukizi vigezo. Lakini sisi tuna hakika kwamba tumejaza vizuri kuanzia mwanzo pale mpaka mwisho.
Kwa upande wako hujaambiwa vigezo gani ambavyo hujakizi kama mgombea?
Tumejaza na wamewauliza wenzangu wakasema hakuna, hatujui sisi. Yaani nikamwambia vigezo gani, wakasema yule msimamizi.
Wewe ulijaribu kufuatilia?
Naam, tukimpigia simu hapokei. Ni mtendaji au msimamizi msaidizi wa kijiji cha Mlalo.
Chama chako kimetoa tamko ambalo linaashiria ni mnaweza mkapata mwafaka.
Naam. Naam.
Wewe unachukuliaje hilo tamko?
Mimi naliunga mkono na Dr.
Umeliunga mkono?
John Pombe Magufuli apende nani atoe maamuzi sahihi kabisa kutokamana na mapendekezo ya chama chetu, ili kujenga demokrasia ya ukweli na watu wapate fursa ya kugombea nafasi, kwa sababu jambo la uchaguzi ni mchakato tu ambao unawapa fursa wananchi kumchagua kiongozi bora wanayemtaka na sio kulazimisha kwamba watu fulani wapite bila kupingwa. Kwa hiyo sisi tunaomba mapendekezo yetu yafanyiwe kazi.
Asante, kushukuru.
Shukrani.
Kikubwa masikitisho yetu, tunakuja kushangaa katika uchaguzi huu, maana yake mara nyingi sana huwa tunashiriki katika nafasi za uchaguzi, lakini mara nyingi pingamizi huwa tunawekewa pingamizi na mgombea wa chama kingine husika. Lakini tulipo tunashangaa kuona mapingamizi tumewekewa na wasimamizi wa uchaguzi, wao ndio wametizama mapingamizi na wao ndio wamekuja kuteua. Kwa hiyo ni kitendo ambacho tuna cha ajabu, na jambo hili linapelekea katika uvunjishi wa amani katika nchi yetu, na tunaamini kwamba Tanzania ni nchi ya amani, tunaamini Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Lakini cha ajabu tunashangaa tilipu hii mgombea anaweza amejaza vigezo vyake vimekamilika, lakini ukiangalia fomu inajieleza kwamba nafasi uliyoomba haipo, na walivyokuwa hawana hata aibu wa watu, kuna sehemu nyingine katika nafasi ya mwenyekiti wamefuta pale, wanasema kwamba umejaza kugombea nafasi ya mwenyekiti umekosea, kwa sababu unatakiwa ujaze nafasi ya mwenyekiti wa mtaa, sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo tunaona ubabaishaji ambao umefanywa kupitia Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwamba hawaitakie heri taifa hili. Kwa hiyo tunakubaliana moja kwa moja na kiongozi wetu taifa Mheshimiwa Profesa Lipumba kwa maamuzi ambaye aliweza kuyatoa, na sisi tutakuwa wavumilivu katika hilo. Lakini kama kitakwenda kinyume hatutaweza kustamili, kwa sababu hao watendaji wanaishi kwenye mitaa na sisi chuki yetu kubwa ipo kwa watendaji. Kwa hiyo hatukutarajia kwamba taifa hili kwenda katika machafuko ya amani kwa jambo hili ambalo linawezekana kabisa kiongozi mwenye hekima anaweza kalitatua na amani ikaendelea kuwepo katika nchi yetu na kwa kufuata demokrasia ya haki. Kwa hiyo tunalani kitendo hichi, tunaona kabisa kwamba taifa linapokwenda sipo, kwa sababu sote ni Watanzania, sote tunahitaji haki na sote tunahitaji umoja. Maana baada ya huu uchaguzi tuna imani bado kuna maisha ya kusaidiana, maisha ya kuongea vizuri. Sasa Mheshimiwa Pombe John Magufuli yeye akiwa kama ndio president wa nchi hii alitizame hili, na tuna imani yeye anasimamia misingi ya haki na salama, basi aisimamie misingi hii na jambo hili asilichukulie kwamba ni jambo dogo. Jambo hili ni kubwa, kwa sababu mioyo ya Tanzania mpaka leo hatuna amani, na mtu yote anapokosa amani anaweza kuchukua maamuzi yakawa tofauti, na matokeo yake taifa letu kapeleka sehemu ambaye hataji kuwepo. Kwa hiyo hilo tunalani sana.
Lakini utaratibu wa uchaguzi wa mara hii umekuwa na matatizo. Tatizo la kwanza ilikuwa fomu unaanza kuzijaza, viongozi wa vyama vyote zile fomu zao zinabandikwa nje. Ina maana hata kama umekosea, huyo aliyepatia unaziona zile fomu zake jinsi alivyopatia. Lakini uchaguzi wa mara hii umekuwa tofauti. Yaani viongozi wa vyama vingine wanaweza kubandika, hauzioni zile fomu. Sasa unashindwa kujua hawa CCM sisi tumekosea. Je, hawa CCM walipatia? Si zile fomu zao zingewekwa wazi ili tupate nafasi ya kuziona ili tujue wao wamejaza vipi. Lakini mara hii fomu za wagombea wa CCM zimefichwa. Unaambiwa tu ameteuliwa, jinsi alivyojaza huwezi kujua. Kwa hivyo tumezijaza vizuri, tumefuata vyote, lakini mbaya zaidi mimi niligombania mwenyekiti wa serikali za mitaa 2014. Sasa hivi nishindwe jinsi ya kujaza. Lakini wengine wameniambia mimi kwamba mgombea wangu atambulike, lakini bahati mbaya tayari nilishamtambuliza kwamba huyu ni katibu wangu wa tawi, na yeye mtendaji alishamtambua. Hii hapa ametia saini hapo, huyo ofisa mtendaji amemtambua, afu anasema sasa hivi hawezi kumtambua, kajisahau kama yeye tayari kushamtambulisha.
Chama chako kimeshatoa tamko, unachukuliaje tamko hilo?
Tamko naliunga mkono, haki wakati wowote huwa haiji katika kisahani mpaka yule unayemdai ajue
Malizia huyo, malizia huyo.